J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Habari.
Salama.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Omar, naitwa Hamisi Juma.
Unaitwa nani?
Hamisi.
Hamisi. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga.
Ndio.
Mapema sana upo Taifa. Kitu gani ambacho kimekufanya leo kukuvutia au kukufanya kuwa wa kwanza kuja ukiangalia kwamba mechi hii inachezwa leo siku ya kazi?
Nimekuja kuangalia timu yangu pendwa, timu ya Young Africans, kwa sababu leo tuna mechi nzuri. Tuna mechi ambayo ni ngumu lakini kwetu ni rahisi, na mechi pia ni muhimu kwenye kusogea pale juu kwa sababu mpaka sasa hivi tuko nafasi ya tatu. Kwa hiyo ile sio nafasi yetu sisi. Nafasi yetu sisi ni ya kwanza. Na siku hata kama mechi ingekuwa saa 4, sisi tungewahi kuja hapa kwa sababu timu yetu tunaipenda na inafanya vizuri.
Na kwamba nafasi ya kwanza umesema ile sio ya watu wengine, ni ya kwenu. Ukiangalia performance ambayo umecheza katika mechi inayofuata leo, mechi unaionaje? Itakuwa mechi ya aina gani?
Mechi zote ni ngumu. Hamna mechi rahisi. Mechi zote ni ngumu, lakini sisi tunachotakiwa tupate pointi tatu tuweze kusogea pale juu. Mechi zote ni ngumu, hamna mechi rahisi. Tumepoteza mechi moja, tumeshinda mechi 4 kitu kama hicho, 4 5, kitu kama tumeshinda mechi zote. Kwa hiyo yani cha msingi leo hii mechi ya leo ni muhimu. Yaani mechi ya leo kwa tushinde tuweze kusogea pale juu.
Sawa, Feitoto lakini pia yani, Bangala kuwa kule katika upande wa Azam ambao wametoka Young, haiwezi kuwa kitisho kwa wenu kwa nyie kama Da Young African kuelekea mchezo huu wa leo, kwa sababu wanawajua vizuri,
Hamna. Kinyago huwezi kukichonga alafu baadaye ikakutisha.
ukimaanisha kwamba nini?
Wale ni wa kawaida, tunawajua. Tunawajua. Faisal tushakutana naye Tanga, akufanya kitu. Kwa hiyo tunawajua, tunaheshimu uwezo wao. Lakini kwa Yanga hii hawezi kupata nafasi ya kutuadhibu sisi. Tuna watu wa kuwadhibiti na tuna watu wa kuwafanya wasiwe bora kwenye mechi hii ya leo.
Unahisi bado ni Azam bado ataendelea kuwa underdog ukiangalia katika mechi ambazo mmecheza nazo 7, lakini wao wametoka na suluhu moja tu?
Yani Azam sio underdog kwetu sisi. Sawa. Azam kusema underdog uongo. Kwa sababu hata EF katufunga sisi. Na maana sisi underdog kwa EF hakuna. Sisi Azam tunamfunga kwa ubora, kwa uwezo wetu sisi. Azam tunamheshimu. Hata tukimfunga leo sisi, tukikutana naye kesho, bado tunamhofia Azam. Ila sisi tutamfunga. Tunaheshimu uwezo wa Azam, wana wachezaji wazuri, wana benchi la ufundi zuri, wana viongozi wao, yani kila kitu tunaheshimu walichokopo nacho. Wana wachezaji wazuri, ila sisi ni bora kuliko wao. Ila hapa sisi tutatafuta pointi 3, hata kama ni goli moja, goli mbili, lakini cha msingi pointi 3.
Sawa, unatamani mchezaji gani leo aanzie benchi?
Kwa Yanga. Kikosi ni kile kile tu. Uje mchezaji ukishasajiliwa Yanga, yani watakuwa itumikie Yanga. Hata leo Max akikaa nje, atakayeingia ataonyesha ubora, hata kama hatamfikia Max, lakini kuna kitu atakionyesha kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo ni mchezaji yote wa Yanga atakayeanza, tunajua uwezo wake ni upi.
Sawa, ukiangalia katika mechi ambazo mbalimbali da Young African ambao mmekuwa mnacheza, mmekuwa mna ile slogan kwamba leo ni mechi ya nani, ya Max Nzengeli, mkaja mkamweka Aziz Ki. Leo unatamani iwe ni siku ya nani au nani aende akaonyeshe ubora katika uwanja huu wa Mkapa?
Leo mimi nataka Pacome. Yani mimi kusema ukweli dada, namkubali. Yani popote alipo Eris, kama ana dhambi tuzichukue sisi mashabiki kwa kutuletea Pacome Zouzoua. Ni mchezaji ambaye tunamkubali sana. Kweli wote ni wazuri, lakini kuna shabiki anampenda mchezaji fulani. Hata Ulaya tunaona kwamba mimi namkubali Messi kama anashabikia Barcelona. Kwa hiyo mimi naipenda Yanga kindakindaki, lakini Pacome namkubali sana. Ni mchezaji ambaye kakamilika kila idara. Yaani toka aje Yanga hajaonyesha mechi yote kama kacheza chini ya kiwango. Yaani hata akiingia dakika 5 za mwisho ataonyesha ubora wake. Yaani ule ana ubora kuliko kitu chochote. Ana goli ngapi unafikiri sasa hivi? Ana goli 3 sijui kitu kama hicho. Ana assist 2. Ndio mchezaji ambaye anazungumziwa kuliko hata huyo wa Simba Chama.
Unasema?
Ndio mchezaji yani ukiweka Chama na Pacome, Pacome ananunuliwa kuliko Chama.
Kwa maana hiyo ni kwamba wewe unaamini kwamba Pacome ana kiwango bora kuliko Chama, yani Chama akasome.
Kwani uwezo wa mchezaji ni nini?
Sikufunga na kutoa assist. Ndio Pacome anazo. Kati ya Pacome na Chama naye ana goli nyingi. Pacome ana goli nyingi kuliko Chama. Kati ya Pacome na Chama naye ana assist nyingi. Ndio bora wa mchezaji huo. Yaani ndio hicho tunachosema kwamba Pacome ni bora kuliko Chama.
Akiwa uwanjani ni kitu gani ambacho Pacome huwa anakifanya huwa kinakuvutia zaidi wewe kama shabiki wa Young African, lakini shabiki yake kindakindaki?
Uchezaji wake, yani ana uchezaji fulani hivi, yani tunaburudika. Yani ana uchezaji wake, yani ni mchezaji ambaye ana kipaji, sio kama kajifunza, ana kipaji cha mpira. Yani yule hata kama safari mazoezi wiki nzima, akiingia uwanjani na maana unaona kabisa huyu ana kipaji cha mpira. Yani ule uchezaji wake sisi tunaupenda. Dribbling yake, kufunga kama ile mechi ya Geita juzi, kafunga goli zuri sana. Hapa na Mbezi ile goli. Yani ile goli kafunga hapa na Mbezi. Ukiona mchezaji mwingine afunge wale wa Simba hawezi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kakamilika kila idara, kila design. Yani viungo vyake vyote vinaendana na uwezo wake.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.